Burna Boy.
Sasa Burna Boy na anavalia PDD. Sasa si hatuvalii PDD. Nilisikia Burna Boy jo kalitembea you guy.
Hata ananga t-shirt, ananga shati jo.
Mazee.
Anakuanga topless.
Sasa kwa topless saa zote.
Nisikie
Anakuwaga na baby oil kwa nini skin all the time.
Si ndio?
kanaweza tembea anytime.
You guy
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
ekonene.
Alafu hii ni midweek special, ile tunabonga juu ya stories kadhaa zile zina make headlines. Na one of the stories making headlines of course imekuwa ni msee anaitwa P Diddy. But inakaa ni kama Kenya tuliamua jo, if Diddy can do it, we can do it better. So on Tuesday kulikuwa na headline, police link Governor Nassir his mother to bloggers gang rape. So kuna blogger fulani alikuwa gang raped. Ira inaitwa Rapture, iko inaitwa hiyo clip, eh? Siko na hiyo clip, eh? Ira ya basically kile ilifanya ni ilibaki imebonga mbaya juu ya governor. Alafu nikaa governor akaiamulia. So hizo zote ni allegations, si ndio?
Aha.
But still tukistick na magovernors, pia kulikuwa na hijo ili happen. There are numerous complaints of governors' indecent and unnatural sexual behavior by female partners who accuse the governor of, for instance, forcing them to unconsented anal sex, dangerous and unprotected sex.
Hey.
Hiyo unajua ni governor wapi jo? Governor wa Kericho. So inakaa jo, your ass ain't safe anywhere in
Anywhere.
Yeah.
Kenya, man.
It's a pandemic.
Damn.
Yes bana, yeah. Asndemic ama.
Yes, that's an epidemic, man.
Yeah man, like
Hey, even T guys.
yes bana. Utati. Ukitiwa.
Yeah, ukitiwa.
Yeah.
Oh shit.
Yeah,
What?
so hizi stories zote of course ni allegations, but tushaipatianaga story fulani ile pia ilikuwa inasemekana ile happened Coast, ilikuwa kitambo before Abdul Swamad.
Okay. Yeah.
Ile pia kuna wasee walikuwa wamecheza a politician wa Coast, si ndio? After kumcheza, msee alafu hiyo kutumia madem jo. So akatuma madem wakaenda wakachukua hii raya kutoka kwa keja. After waichukue kutoka kwa keja wakaenda wakaitendea Kihibrania, si ndio? Hii ingine pia ili happen design hivyo like Rapture, sasa tucheze hii raya jo, tubaki tumeisikia jo. Hii raya ilikuwa inaongea mbaya jo.
Zote nichezera.
Wale ambao mnafanya katika kazi ya Abdulswamad, masupervisor wa Mombasa ni yangu, wengine mnafanya kwa ofisi ya Governor Abdulswamad, ndio mko mstari wa mbele kumtukana Mama County. It's too much. Msione mtamtukana Mama County mfikiri tutawajibu. Tutawajibu. Na tukiwajibu, tukiwalemea mnaanza kulalamika. Totos, Viola, Nasra, hata wewe Oyoyo pia tutakosana. Wewe ni rafiki yangu lakini pia tutakosana. Wachaneni na Mama County. Sawa? Kama Abdulswamad anasimama women rep, mtuambie. Tumwachie women rep, tumlete Mama County kwa ugavana. Because Mama County anapatia sleepless night. Saizi tu leo amepewa award. Tuna post tukisherehekea award yake, ni mnaanza kuingia kwa group mkimtajataja, mkicomment ujinga wenu, mkiona wivu, mkimharibia jina. It's not going to be business as usual.
Yes. Yeah, Rapture, zaikatia tu hapo.
Kama Abdulswamad hutaki
Eh?
So hii raya ikasema it's not going to be business as usual.
Na ni ukweli you guy.
The next thing jo ikasikia ka ka ka. Two knocks on your door.
Yeah.
The next thing, naked dudes jo.
Yeah.
Unusual.
The Diddy gang.
Huh?
Unasikia jo, the Diddy gang.
Yeah, the Diddy gang.
The Diddy guy. Oh man.
Sa shida ni hakuna baby oil jo.
Yeah.
Hey.
Oh.
Yeah.
You guy hakukua vile unasema.
Yeah.
Africa hakunanga baby oil.
Hey, unajua niliona video yake akiwa kwa hosi guy, nikamhurumia.
Hakunanga baby one.
Amekaa chini juu anaambiwa, "Eh, amka kaka." Anajaribu jo you guy.
Hata kukuwa na coconut oil.
Wait, mbona sifai kucheka?
Eh?
Hata kuwa na coconut oil.
Sawa, endelea. Sifai kucheka.
I'm just saying.
Eh.
Yeah, hakusema afadhali Diddy. Because afadhali Diddy jo. Because you still have
Yeah, Diddy angekuwa.
Yeah.
to deal with all this bullshit, but at least with Diddy you come out with $1 million.
Yeah.
Huh?
Yeah, $1 million, and then at least mazee uchungu.
Yeah, at least.
A couple of Johnson and Johnsons for his Johnson. At least
Yeah.
Si wanasema si hata kuna kuanga na coconut oil. Hiyo area hakutumia.
Yake ilikuwa ni punishment.
Yeah.
Ilikuwa ni punishment.
So hizo raya zilikuwa raya mobs, raya zaidi ya 6.
Ah.
Alafu kitu moja ilikuwa scary na hii story ni police link governor, his mother, like Mother wa governor yuko linked na history. Of course ni allegations,
Nice.
Yeah.
but still bana, like, 'cause one of the things I feel like if you want to be a politician, you have to have a thick skin. Na one thing ile supatiaga Mr. Sugoi, Mr. Sugoi unajuaga na thick skin, atadina wewe off camera, but you are gonna thick skin. Kuzira Yesu tumeita ni nini, hatujaita jo, tumeita the butcher, Sugoi butcher, tumeita sijui nani, na iko tu pale, iko nikaita za iko tu like, fuck you dude. Unajua like ulicheki inatembea kwa streets za New York like
Za New York.
Yeah, of which hiyo ni fala.
ile, yeah.
Maybe we'll get to that.
Zisi alikuwa zile za ile corruption afanya huko Kenya, hata hiyo hata mi mwenyewe siwezi enjoy hii
Alafu
Yeah, hawezi tembea.
nikiona.
uliona hiyo video, you guy?
Where do they walk? Where do they walk in those streets?
Waga ni ujinga. I don't know, in your own country you can't.
And you cannot do that in your country. You're not free to walk. Umeiba so much. Una suspect everybody. Unajua hizi tembea from Kimathi Street to mahali Kimathi Street imeishia.
Aya, hiyo naye.
Up to junction ya nini Sarova.
Yeah.
But that's the definition of tourism.
Haezi?
Like ukikaa mahali unaishi kuna wanyama, si ndio? Ukituambia si tuende tukaone wanyama inaitwa nini?
Yeah.
Hatuwezi enda.
Kwa buga.
Hatuwezi enda kwa mbuga. So huyu msee akiwa hapa hawezi tembea juu corruption. So tourism anaenda huko kwa mbuga za huko sasa mahali anaweza tembea.
Yeah.
Tizari.
Alafu ulicheki mpaka ira inaitwa Nanok ilikuwa hapo.
Ah, nilicheki.
Yeah, kulikuwa kuna rende kiasi.
Na Nanok ulisikia tulikuwa na Ekuru Aukot hapa akisema so far Turkana imepata over 100 billion. Sikio 100 billion shillings. Na ukienda Turkana huoni chochote. Muhet kumake hizi comparisons, but kuna msanii anaitwa Maich. Maich vile nilikuwa nimeishia majuu alinipelekaga ile the Dallas Cowboys, hiyo stadium ya Dallas Cowboys ilitengenezwa na ilikuwa $2 billion.
Yeah.
You can see what $2 billion can do in America. What can $2 billion do in Kenya?
Yeah.
Like yani, okay, $1 billion do in Kenya. Alafu not Kenya. What can $1 billion do in Turkana, where labor is cheaper?
Turkana. Where labor ni cheap, material kwanza sisi huku tunapata.
Alafu unacheki fala iko kwa streets za New York, imebambika, inanuka jasho.
Mbambi kajashi.
Lakini kuna mlami mmoja aliwakosea heshima.
Kwenda huko.
Ule alipita na watoi.
Azizi. Kuna mmoja alikuwa anakaa juu amepiga vitu zake mameth mbaya. Alipita katikati ya Mudavadi na Ruto. Sukuma Mudavadi yuko kando. Unajua walikuwa wanatembea nikaa mob. Yeah.
So hajaona vitu kaa hizo New
Ushaona
Ni kama raya za Wall Street.
York.
hizi raya wagani ni mablacks wanauza madawa vile utembea. So huo mlami alipita katikati yao. Akasukuma Mudavadi huko, Mudavadi yuko yeye.
Yeah, jumi niliona madha fulani alikuwa na mtoi, mewapita tu nikaa yani ni maraya tu. In fact hata kushughulika.
Hakushughulika.
Kuna mwingine alikuwa na cross kwa hiyo zebra crossing, alikuwa kwa simu. Akawapita tu nikaa yani the fuck?
Casually.
Yeah, casual tu.
Yeah,
Hawajali.
Hapa hivi mazee kungekuwa, which is what we should be doing here.
wanashangaa hizi raya. What's up? What's up?
Yeah.
Sasa wanafaa kukam na hiyo gari yao juu wakinini, jaribu kuongelesha wasee.
Alafu unajua bado.
Na watu wanapita tu na biashara zao. Ni aje niuzie ice cream hapo. Yani ile kuwalenga tu yani ndio wajue tumechoka nao.
Wow.
Yeah. But wacha iwabambe majuu, 'cause mi sikudanganyi, ningekuwa na doya Ruto, Sugoi Sugoi, mngekuwa mnakuja Sugoi jo. Where are you Sugoi? To Sugoi. Mnaweza kuwa mnakuja huko 'cause yes,
Kusuguliwa huko ama kusuguana.
Unaiturn into like a first world.
Kuja kusuguana mba.
si ndio? Like, 'cause hiyo ni kitu moja ile hizi raya, and this is the one thing iloni piece off juu yao.
Yeah.
Hawaunderstandigi like basic things, even how towns are developed. Unajua kuna towns waga ziko developed juu ya raya fulani moja. Ilikaa ikachukua kitu ikabaki imedu nini ikajuu. So uko na hii do yote, Charlene's future is set, June's future, Nick, George, zote ni set. Utu tu mpango wa kando pia uto tu bastards pia ni set. Second of his name.
Hata third.
Ziko set. Even third of his name.
Hata third of it.
Abi.
Unatembea katikati ya New York, 'cause mi siwezi wadanganya.
Yeah.
The few times nimekuwa majuu muwa na aibu. Vile nilitokaga majuu mchike nikidescribe JKIA nikisema inakaa ngodha imetoboka. Nakumbuka nikisema hivyo. 'Cause ukiwa majuu, yeah, nilikaa nikaambia tu iraya.
No, ulifika ukaniambia ati we are poor. We are poor.
'Cause so najua tuna need kuchange JKIA, but I'm a citizen, I can do nothing about it.
Yeah.
Unajua wewe unaweza change country, unapitia JKIA alafu unaamua this is your opportunity to get richer, not to help the country, to get richer. Alafu tukiongea mbaya mnaanza kutudinya matako. Like nini hicho?
Like, where are we safe?
Kwa majani you guy.
Who will save our ass?
You guy kwa majani.
Yeah. Oja literally saizi ukisikia Mkenya akisema who will save our ass,
Kuna mse
Yeah, ni
ni literal.
True, eh.
yeah.
Kuna mse alisema ati from selling eggs, from selling chicken to selling airports.
Yeah.
Ati ametoka mbali mse.
Yeah, ametoka mbali.
Ametoka far, si mchezo.
Ametoka mbali.
Oh shit. That is dope.
Ametoka far, ametoka far, lakini mi naona New York akaerada.
Yeah.
Unajua New York, hizo ni tao unaonaga tu raya inatembea na pistol, ina shoot tu raya kwa streets.
Yeah.
Si uongo hii guy. Naonaga tu
New York sio, hiyo ni open carry ama kitu kama hiyo.
Ah, New York hawezi tembea.
New York hawezi tembea hivyo.
Oh, New York huwezi tembea nayo.
Hata nini.
Yeah, ma Democrat space
Oh, maniga wanaga hiyo nini?
Si, zile wako ni illegal of course.
place.
So nacheki hata hizi za Diddy zilipatikana mingi zilikuwa na serial numbers scraped off.
Yeah.
Oh.
Yeah, so cause huko huwezi on.
Oh.
So nakumbuka kina Lil Wayne wakizusha vile walitoka huko wakienda New York, they had to stop at a place, leave all their guns, call someone to take care of their securities in New York, 'cause huko hivyo huwezi.
I saw, yeah.
Place tricky ni nini? Place tricky ni akina Texas. Akina Texas, akitembea hapo bila security, akanyagetuka white boy fulani.
Texas, yeah.
Texas hainaga stand your, hiyo ni Florida, iko na stand your ground.
Florida ndio stand your ground, yeah.
Raina atandika tu nani jo risasi mbili. Chaka, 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 chaka. So huko ni trick, huko hawezi tembea, but New York unaweza tembea na hiyo mang'aa.
Huko North Carolina ndio kuna
You guy, I saw a mean tweet, you guy. I saw a mean tweet. Of course, the walikuwa naita services nini former, if he's not the owner of Bad Boy Records. Yeah. Tulikuwa na mwambia tufanye ile kitu.
Yeah, oh, yeah. Yeah. Hizi raya jo ati, zi, si naweza sema tu ati Diddy mdinye. But unajua history ya Diddy, ulicheki nani? Meek Mill alitokea akasema yuko ready kupay $100,000 for anyone who can link him to Diddy.
Yeah.
Unajua yeye anasema yuko safe kabisa. Sa shida ni alikuwa ameandika statement yake chini and the publicist had to change it because ilikuwa I worked my ass off. Oh, no. You can't use that.
Shit. Yeah.
You have to change.
Yeah, by this time kama umework na Diddy, language
Yeah, hawezi sema hivyo.
Eh?
diction lazima ikuwe juu.
Yeah, hawezi.
Like, change your words.
Ni noma.
Change your words.
Silicheki mpaka ule wa bake LeBron jo.
LeBron.
You guy, watu walianza kuambia tuambie ukweli jo.
Ain't no party like a Diddy party.
Tuambie ukweli.
Kuna msee amesema ati hiyo moja amevaa dress, ako amevaa dress ya LeBron ati ni AI generated.
Ulicheki?
Umeona?
Yeah, kuna vitu kulikuwa kuna mwaka fulani I remember, I don't know if it was which year was this?
Yeah. Yeah.
Waliweka paka huyu mse wetu Conway the Machine. Huyu mse
Oh, kama amevaa ka dem.
kama amevaa dress.
Oh, okay.
Mse alijaa.
Yeah. Yeah, because you
Alijaa.
Address me well.
don't want that.
Kuna wale wase hawafai kukuwa associated na hizo story kaa hizo.
True. Yeah. Oh, juu nilikuwa nashangaa the king, man. Yeah, like kuna stand zenye hezi tu.
Yeah, nashindwa.
LeBron namwamini.
Kuna stand hezi tu.
LeBron namwamini.
Kwa so try kuimagine jo picha yako kama hiyo jo inapelekewa grandmother yako hapa Africa.
Hey.
Wajua hajui AI ni nini, hajui Photoshop.
Maana
Yeah. Sasa mtu soga, amekuwa soga Nairobi. Amekuwa soga.
Yeah. Guys.
Mi madha, mi najua tu ikafikia madha. Anaweza niambia nisiaje mtumia do tena.
Yeah.
Hiyo pesa unanitumia acha ikae.
Kale ka bale.
Juu,
Unajua.
Yeah. Inaweza kuwa nini, but tukigo back to akina Ruto now, inaitangwa ile to add insult to injury.
Manze, ni serious, ni serious.
Yeah.
Like the newest news hapa Kenya ni Cherargei amerudisha ile bill yake, wanataka kuchange terms from 5 years to 7 years, eh? 5 years to 7 years. Tumetoka kwenda kwa streets tukadedishwa jua tukutaki. Raya ziko zinasema hata asimalize hii term, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa unajua wakichange constitution vile work, hii raya itakuwa hii 5 years ya kwanza itakuwa high count.
Alikuwa ende nini, like ende immediately. Yeah.
Yeah, itakuwa account.
Oh, hata run tena.
Si hii 5 years ya kwanza ita count, itakuwa sasa ni 7 na 7, so kitakuwa president for 19 years.
Anaanza 7 sasa.
Buda nitakuwa nitema hiyo mate jo. Hata sisi wenyewe wale ni akwenda jo au kuzaliwa kurani country,
Hapo hivyo atafanya Wakenya
But
alafu si ati unairan in such a good way that tuko
wote.
yeah, tuko hapa.
si yote unataka uishie,
Yeah.
Yeah.
si ati
I think wale wase introduce bill kaa hizo, wao ndio tunafaa kudeal nao kwanza. Ule mse tu cause kuna kitu fulani anajaribu, cause ile inaitwaje, Kuintroduce kitu ndio uone, inaitwa temperature check.
Mm.
Walikuwa
Walishaifanya. Yeah, walifanya.
so hii inafaa huo msee,
I think these are diversionary tactics hizi.
Mm.
huu msee anafaa asiwahi kaa kwa kiti ingine. Kama ni kitu anafaa kuelectiwa, watu wake wasimuelect kabisa.
Lakini hiyo area
Si ni mse wa ocha.
huko kwao Nandi.
Wase wa ocha hawaonagi, like ukikaa chini na mse wa ocha aoni that Moi alitoka country ikachange. Haoni hivyo, wanaona mtu wetu.
Haoni hivyo.
So hiyo raya ni waga senator.
Ni Wanandi, ni senator wa Nandi. Huko vile tu umesema you guy. Raia za Ocha zina believe taxes ni shida ya watu wamesoma.
Mm.
Wajamu bonga na raia hata mamkuzo you guy.
Mm.
Raia inakutoa, sisi hatukuenda shule sasa unatuambia kulipa ushuru nini?
Yeah.
Sisi tuko tu sawa.
Mm.
Unawambia hapana, unajua hata huko utalipa tu.
Mm. Kila kitu natumia ni ushuru. Kwa natumia stima ni ushuru, bredi ni ushuru, si tax like everything. We even tax like whatever products.
Everything, yeah.
But so pia usemaga if you hear dog barking, check its owner. Ira imetumwa na Ruto.
Yeah, si ndio wametuma hiyo ku.
So hata tukideal na yeye, hatujadeal na owner.
Ajaribu.
We have to deal with the owner, and the owner has to know that there are no enough bullets. Unajua Moi alitoka, pia utatoka buda.
Yeah.
Ulishatuambia una plan kwa evangelist. Mi hata nita promise jo hapa jo 2032 nitakuja kwa hiyo church yako na nitoe 10 bob jo. I promise 1 shilling for every year.
Oh, ushuru.
1 shilling for every year. Sijaitoa sadaka.
Oh.
Nakuja mi unajua zile sadaka zote nimetoa ni madha alikuwa ametoa. Unajua sijaitoa sadaka as an adult.
Oh.
Yeah, na nimekubali.
You guy.
You guys, 2032
You guy to.
Ndio hujaitoa sadaka you guy.
shilingi 10.
Yeah, si tulikuwa tunapewa na mzazi na pia tulikuwa tunakata yetu, unajua
Huh?
Yeah.
ile unaambiwa uende ukatoe 10%, ai pia si tunahitaji 10%. So mtu alikuwa anauza sweets hapo nje ya kanisa alikuwa anapata yake, alafu ndio tunapeleka zingine.
Oh. Alikuwa anapata nini?
So ati ukwata ule mtu wa sadaka, altar boy.
Mimi si ati kutoa altar boy, unajua si ndio tulikuwa tuna count sadaka.
Yeah, kuna mabeste wangu walikuwa na count, eh.
Oh.
Si ndio tulikuwa tuna count katho you guy. Alafu hiyo time ilikuwaga ni mapeni. So ukipata shilingi you guy unaweka kwa socks teke teke.
Na sikitembea unatembea inalia kichekele, kichekele.
Kuna siku nilipigwa. You guy, mguu imeshikana na kiatu you guy, inaenda nikaa uko kwa moon. Jo ina slide chini. Kuna raia ilikuwa inaitwa Saimojo.
Eh,
Ilikuwa inatuangalia mfuko. So that's what ulikuwa unaweka kwa socks.
kwa socks. Oh.
Oh, unacheza like.
Lakini sasa vile nilikuja nikakuwa mtu mzima, nilienda nikaanza kutoa sadaka, nikaambia Mungu pole sababu ya vile nilichukua zile mashilingi.
Na uko lucky sana.
Eh?
Kama mtoto misa. Unajua pastor angeenda hapo kuvua suruali. Father na kuvua suruali, watu wanasikia kabla zile noise za Meek Mill, wanasikia
You guy, nilikuwa niko rada. Nilikuwa siingiagi kwa room za mapasi.
Mm.
Nilikuwa siingiagi kwa room za mapasi. Lakini kuna mara walikuwa wanaingia kwa room za au mapriest.
Mm.
Kupeleka maji ya baraka. Unajua kaa tena kwa na maji ya baraka.
Mm.
Ile inaenda kuombewa special and then inawekwa pale and then sasa ukiingia una hata ukiguzwa tu na dot moja
Inawekwa pale kwa entrance.
Eh, uko sawa.
uko blessed.
Na so na try kunini, try kuimagine like a pervert pastor. Juu kameingia pale alafu kako na mtoto misa. So mtoto misa iko father, father. Ko no, call me daddy. Or even call me daddy.
Did it.
Hey, shit, jo.
Call me daddy.
So yeah, so still tukistick na story za Ruto. Ruto najuaga ni msee moja interesting sana because mushindagwa like ma advisors wake.
Mm.
And this is the problem ya Kenya, where you employ like the dumbest of the dumbest and they never give you advice.
Mm.
So kuna siku ameenda juu ya gari akabaki amesema Ford Foundation wanalipa protesters.
Mm.
Then what happened on Tuesday? President Ruto holds talks with Ford Foundation President Darren Walker in New York and thanks him for supporting Kenya's democracy and global agenda.
Mm. Mm.
Yeah, nicheck hiyo story.
Mm.
Nilimwona amesalimiana naye.
Sahi tukisikia nani alikuwa anasema hiyo ni king of double speak. Ni kama aelewi chenye anasema. Because nakumbuka ile hiyo time ni ile time like he was losing the government.
By the
Unajua ni ile time alikuwa anataka ideas.
After 25th.
Yeah.
So of course, see they started going to churches. Na si kuingia church. Hiyo time hata hakuwa anatumia bendera kwa gari zao.
Walikuwa wameogopa.
Yeah, juu nakumbuka hiyo time alikuwa hizo side za nini, ucha kwao, akisema like Ford Foundation iache kufund civil rights whatever.
Saizi anawathank.
So sahi anawathank jo. Na
Unajua wanaona kafala mbaya. Wanamezea huyu ni fala fulani. Because walisikia hiyo statement. Of course walisikia akisema hao ndio wanafund.
Yeah. Mtu kakaa fala. 'Cause unajua sasa umekuja pale. Alafu unajua yeah.
You have to humble yourself. Be humble.
Kitu nikatiaga na third world ni hiyo. Like unajua Waarabu, I think Waarabu walifigure out ajui kukisrasa mapema kabisa. Hizi raya za akina Saudi Arabia and what. So akasema since hatujui kukisrasa, let's make sure we never need the white man. But Waafrika, kusicheki Nigeria. Nigeria has as much oil as akina Saudi Arabia. Cheki vile Nigeria watu wanaishi. Cheki vile akina Saudi Arabia so wanaishi. Kwa akina Saudi zinakuwaga just bad for foreigners and bad for, of course, ukianza kufikiria unaweza replace MBS. The only MBS unafaa kujua huko ni MBs, megabytes na megabits. Don't try any other bullshit huko. So ukitry kuchange kunini kuchallenge ase, life inaweza kuwa hell. But as long as you toe the line, these are very good countries for their own citizens. Akina Qatar, hujaliki juu ya rent, unaamka tu nilizaliwa Qatar, yeah. Una stretch bills, basic, kila kitu basic as a citizen ni free. Healthcare ni free, housing ni free. I think the only thing, hata if I'm not wrong, even food ni free. Unajua hivyo? Hizi akina Qatar, akina Dubai. So as a citizen, like ile ni country hata kama hakuna democracy, I can live without it.
Oh, citizen wako sawa, yeah.
Yeah.
Wase wamezoea hizo conditions wako sawa.
But hizi raya zetu jo, like unataka tu kulamba rasa tu, like mpaka when? 1 minute uko juu ya gari ushasema asa wana fund. Less than 2 months uko "Mwah, oh, hey, mwah, thank you." Ah, zito.
Hiyo ni after kutoka China, by the way.
Na wewe ni president.
China pia tumeuza. Tumewauzia nchi pia.
Si unajua vile aliingia alikuwa amelenga China, akaenda US, Biden nini nini. And then I think aliona kananuka immediately tena akarudi sasa.
No, after handshake.
One after handshake.
Yeah, huyu msee mwingine akamwambia we had unfinished business na hizi raya.
Pande ile ingine.
Yeah, alipelekwa East jo. Alipelekwa Eastlando haraka you guy.
Manze jo, ai, ai, ai. Lakini anachoma.
Alafu unajua China wanaweza kuonyesha vile kunini. China wanaweza kuonyesha vile kudeal na hizi shit zetu. Unajua China unajua gani country moja ya ajabu kabisa. Mko na freedom na pia mna freedom. Ya kina Jinping akuachiagi. Juu tu pale umelala umeota Jinping, fuck Jinping. Unasikia mlango imenokiwa uko like, shit. Kumbe kuna ka AI.
You dreamt loudly.
Yeah.
Yeah, alafu unajua wameshikana na science. So since wameshikana na science, like ile country ni dangerous. Mpaka mi China muogopaga the day that China itakuwa na hizi freedoms countries zingine ziko nazo, itapita kina US kabisa. Kwa saizi unajua kuna wase waga ile fear imefanya hata hawezi think outside the box.
Yeah.
Unacheki? As soon as hiyo fear imeisha, hizo raya, hiyo country turn. Na but still na understand China kuraniwa vile inaraniwa, because that's the way imekaa ikapita hizi countries zingine zote. Like if Moi angekuwa ametufanyisha zile vitu China imefanya, tungekuwa tuko sawa. Cheki, wame fight poverty, have they reached the level they are trying to reach? No. But China is always in the conversation. US haizi amka tu leo iko like ni aje kesho tunaingia China kuvuruga. US jo Kenya. Ai. Ai. Like your president, because we allow you to.
No, Kenya tushavurugwa. Kama kuna video unaonanga zikisurface tukichapwa na nini na belt kwa maofisi za hawa chinku.
Yeah.
You know, like lunchtime mnachapwa viboko.
Yeah.
Yeah?
Umeshikishwa desk jo.
Umeshikishwa desk jo na HR.
Lakini sasa unajua.
Alafu nyi at least najua kile mnasahau jo. Ian, umeshikishwa desk na kehe jo, literally. So kawa wewe ni nani jo, anaitwa nani jo?
Imagine, imagine.
Kawa wewe ni Moses Kuria jo.
MK,
'Cause Craig mwenye ka Chinese disrespectful, kakutandika alafu katoe dakika kuonyesha.
yeah.
Alafu kairudishe ndani.
I actually don't know what's happening.
Ay, ay,
Uko kehe? Ai, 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 ai.
ay. Lakini hiyo guy unajua wale walivunjwa walikuwa ni wafanyikazi wa hoteli. Na wajasa wa Kenya bado hatujajua kupika kitu kaa chura you guy. So inabidi tu discipliniwe kiasi because walikuwa wamepika chura mbaya you guy. Walionwa jo Na makameleon na snail jo.
Ah, you guys, hizo hata useme nini?
Yeah.
Ai, niko sure kuna zilitoa upika tu wenyewe kwa wenyewe. Unaweza snitch jo.
Oh.
Juu hata hizo area
Lakini si unajua ilikuwa hoteli?
Hizo akina dogi.
Ilikuwa hoteli?
hata huwezi ingia.
But hawezi ingia huko nyuma.
Hizo area hata huwezi ingia.
Huwezi ingia kwa masnail huko.
Huko hayo.
No, inakuanga restricted to black people.
Ah.
Like kama ni Asian sawa.
Ah.
Kama si hata Asian, kama ni Mchina sawa unaweza ingia nini. Yeah.
But mi kitu moja
Oh, hiyo kupika chura huko.
kitu inanibamba na
Yeah.
Juu unajua kitu
this
Unaweza
kaa snake,
Chinese.
pata today's special puff adder.
snake, unajua Puff Adder lazima utoe poison. Sasa akiandika msapere, msapere anaipika tu na poison.
Three strokes, eh?
Si mimi nawaambia sasa sikizeni. Mi kitu inanibamba na history yote ya the Chinese ni saizi niko sure kuna raya wa KWS waga supplier.
Yeah.
Oh.
Next week nileta python gap.
Yeah.
Leta tatu.
Tatu.
Leta chatu tatu. Yeah.
Chatu tatu.
Yeah, je.
Chatu, eh?
Wewe chatu je imepeleka cause mimi nyoka hata zikiisha ziishe. Sina shida na hizo nini. But
No, okay. Zikiisha then something itakuwa.
it's affect the environment.
Ina affect kitu ya
Ina
Sasa utakuwa
panya.
affect environment.
next in the line.
Kama zile za pale nini you guy, za pale museum zimepungua.
Panya.
Zimepungua sana. Zimepungua mbaya.
Kwani hazidinyani?
Eh?
Sisi nakuwa tu pamoja, sisi nadinyana jo.
Zi.
Si huyo msee anasema sasa supply chain.
Zi.
Supply chain, supply chain.
Zinakuwa zimewekwa kwa box moja moja.
Hizo haziwezi niniwa. I think zile zitaibiwa ni za jungle. Hizi zipatikana random. Hizo niko sure zinapelekangwa straight to Kilimani. Alafu unajua vile danganyaga pale jo, niende kwa Chinese apartment jo. Sijalipa rent, ile rent itatokea tu na nyoka iko like ulikuwa unasema nini? Alafu kanyoka kanaambiwa, eat him then I eat him then I eat you.
Kuna kaneiba kangu fulani mazee akanipendi.
Yeah.
I don't know what I did to that nigga.
Nika mchinku.
So tumekuwaga na shida ya maji kiasi for some time saizi. So wanasema borehole ime spoil pump. So wametake some time kuifix. Kuna siku nimejam mazee, sina maji like the whole morning. Nimeenda kwa ofisi nimeuliza ni aje, wakaniambia enyewe mali imefika saizi itabidi muongee na contractor. Sasa kanituma kwa ofisi ya contractor. Kufika huko hivo nikapata hawa chinkua wako. So mademu wa Kenya ndio wengi wako hapo hivo. Nikauliza ni aje, nani yuko in charge hapa hivi? Kaambiwa hayuko, labda urudi baadaye. So baadaye nikiwa hapo hivo kuna dem fulani alikuwa hapo. So nikijaribu kuongelesha kachinku kamoja kametokea. Sasa nikaa nafikiri nakatia huyu dem. Mazee mimi sina business na kukatia na dem. So sijui kama huyu mzee ako interested na haka kadem kiasi to some extent.
Kadem kamchiko pia amazi.
Kenya.
Oh, okay. So nataka rasa round, sio amezoea.
So ndio nilikuwa naambiwa hawapendangi, but sasa mimi nilikuwa nashindwa hiyo hostility inatoka wapi, because nikaa nisikili hivi kiasi. Yeah, so
But ina make sense cause China jo 40 million, yani 50 million more dicks. Yenyewe utatoka huko jo kwa umesteady jo.
50 million, eh? Ko.
Kwa Shanghai Airlines umesteady. Unaingia Kenya ni chochote. Jota kakiweka kienyeji jo. Unamalizana tu kwa kona.
Are you guys vienyeji ndio zao.
Unajua? Yeah. Cause unajua sujidanganyaga cause hapa tuna surplus. Unajua hivyo? Juu kuna surplus ya madem hapo unajidanganya mimi kienyeji siwezi. Ukiingia kwa kaa China jo, unaingia jo Uganda kienyeji. Hata kwa bungu. Unajua hivyo? Akikuachana kwa bungu kwa, hey, Yesu alisema tujaze dunia.
You guys, tungekuwa tunapigana zile era za kupigania madem zingerudi.
Yeah.
Yeah.
Ikafika tu Kenya mahali ati wanaume ni wengi kuliko madem. You guys, zile hera za kupigania madem zinarudi.
Huo ni wangu.
Huo ni wangu. Je, unapata raia na mmanga kwa keja unamwambia ni nini bana? Ametoka kumangwa, you guys mnaanza war. Hakuna kumtema.
Na hiyo time una forgive them. Unajua hivyo?
Unamforgive.
Yeah.
Hawezi mpiga hata. Una forgive uko like, najua.
Yeah.
Because we need you.
Najua. Yeah.
The both of us need.
Na no, hiyo time una accept tu hata kugongea wajo.
Si ndio je?
Yeah. Juu inaweza fika point fulani unamwambia ati yeye anaweza kuwa yeye ni wa night shift alafu yeye anaenda kwa raia ingine.
Yes. Yeah. But nini, hizi countries, I hope one day us wata travel. Like hii ujinga, like the fact that anyone in the Ruto government anaweza kaa chini aanze kufikiria juu ya kuextend term.
Yeah.
Na hizi raia zina travel to hizi countries zingine jo, like hizi countries jo, like
And you know, we're not expecting them to make Kenya to look like those countries. Just make a fraction.
yes.
Just a fraction. Yeah. Few things work, you know.
Alafu
Leo sikuwa na stima the whole day.
Onye pia kwenye imekuwa hivyo.
Yeah, imekuwa
Waje area Ngong Road na Naivasha Road hivyo.
sijakuwa na ati sijui ati maintenance. Na hiyo maintenance tuliget hiyo notice last week pia. So last week hatukuwa na stima juu ya maintenance. Hii wiki Hakuna stima juu ya maintenance.
Yeah, maintenance as well.
So next week pia tutakuwa na nini?
Itakuwa hivyo. Siku hizi iko hivyo. Hiyo area yote.
So inakaa ni kaa kuna power rationing mahali, but hawataki kuambia watu hivyo. So they use maintenance as hii ni power rationing
No, hii yote mi naona ni kitu, ni press briefing moja ina prepare hiyo, you guy. Nani wa energy?
for Adani.
Adani, si ndio?
Yes, si uliniambia hizo raya pia zi supply sijui ni za
Basi nasikia
Hiyo supply stima.
stima.
Lakini do
Walianza CJKI ilianza hizo na hizo sabotage. 'Cause place fulani ilikuwa ina
And then mwisho.
basi hii shit ya JKIA nasikia ime
leak, ulikuwa unashangaa, si hata tulikuwa tuna challengeana hapa. Like unaweza itisha do ngapi uende urepair hiyo leaking roof ya JKI, si ndio? Saa hii ati sijui generators hazifanyi na sijui nini.
Hiyo leaking.
Hii ni sabotage tu.
Hiyo leaking roof ya JKIA, hata naenda kuambia niko nisha bongaga na Murkomen, acha nibonge na Chirchir jo. Mi nipatie 10 million shillings jo. Na uniambie by any means necessary. Natokea tu hapo na grass thatch. Nimeget tu mjakat fulani tunataka loom, unajua tutaiziba jo. Raya uishigi ocha na hizo grass thatch. Na sijaiona hata drop ya maji. The only time ocha unaonaga nini ya maji inakuwaga time ni mabati.
Yeah.
But hiyo grass thatch ushaona, ushaingia place yote hata nyi kwa usapere place keja iko na nyasi juu ina leak ndani.
Yeah, yeah.
Zi.
Alafu unataka kutuambia ati wamespend 175 million na hawaja figure out.
You guys ni kukulia. Ni kama vile yeye anasema. Sasa walisema JKIA wakaleta Wahindi. Sasa Zaka anasema Kenya Power wataleta Wahindi. Kitu nahofia you guys ni hospitali.
Aya, tunahofia.
Juu unajua sasa dawa za Wahindi.
Si iko.
Huh?
Si Adani wanachukua, wana take over. Kuna kampuni inaitwa nini? Inaitwa Apeiro.
Hosi?
Apeiro. Yeah.
Hey, you guys.
Kuna Apeiro Limited, eh?
Huh?
Nilibonga juu hii story, eh? So kuna kampuni inaitwa Apeiro Limited. Hii Apeiro Limited ni itakuwa ikihandle SHIF, si ndio?
Yeah.
But Apeiro Limited iko na links na Adani. Kwa sasa Adani itakuwa ikideal na Apeiro, alafu Apeiro ina deal na raya za kawaida. But this is where it gets interesting. Apeiro ina a 104 billion investment. Hiyo 104 billion inatoka kwa nani?
Adani.
Sini sisi? Huh?
Safaricom.
Huh? Oh.
Oh, nilicheck nini?
Adani hakuna do yote Adani wanaleta. Do yote Adani wanaenda kutumia ni do tayari iko Kenya. Hizi raya zinataka tu kutuibia, hazijali. Alafu unapata kuna kifala kimeniandikia kiko like, unajua kampuni ikianzishwa Kenya lazima kuwe na a local director. Like, fuck you. Mimi sitaki kujua. Oh, this is where it gets interesting. Apeiro Limited, one of the directors ni wife 1D.
Oh, nilisikia hiyo story.
Nacheki. So hii kampuni ya wife 1D, yes, hii kampuni ya wife 1D iko less than 3 months old.
Oh, ndio na this wife was trending. Nashangaa.
So basically kile ili happen according to mimi, and this is a very whatever, like hypothesis yangu ama whatever, it makes sense. Ni ndio walikaa chini na Ruto wakasema jo kuna 104 billion, si ndio? Hii tunaweza kulia, but this time ni wewe ushashiba ya kutosha, wacha sasa bibi pia ashibe, ndio otherwise uta wait, utaanguka. So that's how this deal was pushed. Alafu kampuni ikambwa tengeneza kampuni haraka haraka, weka wahindi kadhaa, 'cause msisahau Ruto ashaijitaga muhindi. Sasa sijui kwa nini mnaona kampuni directors wameandikwa sijui Vindera Singh, alafu mnafikiria ni Vindera Singh ni Ruto. Wacheki. Alafu so hii kampuni yeah, inaenda kupata 104 billion, itakuwa ikiraniwa na Adani.
You guy, Joe.
So Adani inaenda kucontrol health, inaenda kucontrol power, na inaenda kucontrol transport.
Yeah.
Wow.
We are fucked.
You guy, story yetu imeishia hapo.
The fuck? Yeah.
Story yetu imeishia hapo. Na Ruto unajua atafanya Wakenya watachukia Wahindi. Watafanya Wakenya.
Anarudisha racism, anarudisha.
Racism inaweza kuja hapa Kenya mbaya.
Na afu si juu ya wahindi wa hapa, ni juu ya
Ni just few individuals. It's like 3 dudes. Just like 3-4 dudes. Sijui mwenye hiyo trip yake.
Yeah, so but of course any reasonable Kenyan anafaa kujua hii si story. Niko nikiambia wase, this is not an ati wa Kenya versus Wahindi story. Hii ni Ruto.
Hizi ni few individuals.
Ruto ndiye anatupeana. Hakuna muhindi yote amekaa India analala usiku alafu iko, you know what, I need to go fuck Kenya. Lazima msee aambie Kenya imepanua matako, we kuja. Haikuwagi ati unajua hivyo. Lazima saa Ruto ndiye alienda kuambiana like, hey, hizi raha nimezoea kuzidinya, pia ukuja unisaidia kuzidinya. Haikuwa ati so like hizi raha jo waga zinanikatia. Alafu jo zinafanyaga tunakaa kama wanyama jo.
Yeah.
Kwa sababu umeenda ko tusaidie na health, tusaidie na power, tusaidie na
How is a fucking individual supposed to like take over a country? Like msee amekuja kusaidia country, msee mmoja.
Na si Elon Musk.
Na si Elon.
Like the fact Kenya bado hatuna nini za wind energy. Unajua majuu.
Hizo ma
Yeah, majuu kitembea zinakuwaga hivi.
Zile ziko Ngong, zile ziko Ngong pale.
Zinafaa kuwa kila pahali.
Oh.
Haifai kuwa ati nini? Place kwanza kaa kina Karen vile kumejaa miti Ngong.
Oh, juu kuna
Kuna place hapa hivi mimi kuna hiyo upepo.
Acheki.
Ni hii place waga ni kama semi desert hizi area za Kenya.
Kitu fani ni hiyo shit I need hiyo pepo hata hapa. 'Cause unajua ikishaanza kunini inajipeleka peke yake. Alafu waga iendi fast fast. Unajua inakuwaga tu hivi. Siku hizo ma wings waga bigi. So hizi ni vitu zote tunaweza do, but ama fala haonagi power. Unajua mse kama Sudi akisema yuko na watch mbili za 17 17, hiyo 34 million. Kwake that's more powerful than Sudi High School. Sudi High School itamu outlive, si ndio? Na wase watamkumbuka forever 100 years from now. But hii raya you'd rather have watches. So raya hizo kuziconvince, kuziambia ni aje instead of tuibe, situfanye hizi vitu zote.
You'd rather have watch and
Ruto akitaka hiyo 14 years yake anaweza get. Fanya tu job. Si tuko, hey, Ruto situache. Hey, Yesu alikutuma. Hey, unajua hivyo, eh? Just do your fucking job. You don't even need to campaign kwenda juu ya gari ku.
Yeah. Like, yeah. Jali wananchi tu.
Yeah. Na hizi stories za kupanda juu ya gari mazee zinatufanya tuna kama fala.
Jali hakuna mwananchi mwenye alisema like ati yeah.
Tunakaa kama mwere, tunakaa kama mwere, but unajua
I try kuona Trump akiwa juu ya gari.
Fuck.
lakini unajua sana sana hizo raya za Moshadha waga ukitokea tu na ndae.
Yesu choma sana.
Sai sunacheki hata Morara anatokea na ndae wanatokea. Wanajua hiyo ni do. Ukitokea tu na ndae uanze sasa wacheni wananchi.
Na dosi ni so ama Ruabe.
Sana sana ni so Rwabe. Alafu sana sana hata hawakulagi because inapeagwa
Msee mmoja.
ni raya zake. Hivyo ndo campaign uraniwa. For example, mimi niko na Mwafi ya nyinyi na majamaa wengine kama watano. Hao ndio napea do. Na ni watu wangu. So hiyo do haijafikia raya.
Yeah. Yeah.
Hiyo do inanirudia ba.
Yeah, tunaenda the next place.
Tunaenda the next place.
Also itakuwa
Inakuwa huyu ndiye amepewa, so wewe uko na kitu kama so tatu, so tatu. Unasema hii ndio imebaki na wewe si wa hiyo area.
Yeah.
So wase wana believe kuna do ilimwagwa.
Shit.
but yeah, this is the country tulichagua.
That's where we are.
Yeah, wacha tuende kwa story ingine. Udem anashindwa shida yake ni nini? At some point na feeling ni kaa yeye huamka tu asubuhi anasema tu anataka kutuprovoke. Dem na bonga juu yake of course ni Elsa Majimbo. Alisema Kenyans are some of the worst dressed people among the African countries. Shida yangu ni ukijua ukitaka kusema hatukupendi usianze kutu like dressing in Africa, is it even a who gives a fuck about dressing hapa?
Usituweke kidole kwa rasa. Unajua kuchikia.
Una notice like dressing is such an African thing to make it a concern. Like sisi tuko hapa tunafikiria juu ya tagro, juu ya njaa, juu ya kaa hata kuna place ya kushonde. Wacha hata kitu ya kujipanguza matako, watu waambia juu ya nguo.
Wewe unatuambia mambo ya nguo, huh?
Nguo.
Nguo zenyewe tunavaa mtumba ya kutoka America, zimetoka mochari, alafu unatuletea mambo hapa.
So yeah, mnafikiria nini Jordan?
Oh shit, sijafikiria naweza vaa. Niko nimevaa nguo ya marehemu.
Okay, sa hii sasa kuna time, I think it was a time aliongea kitu nikatry kumdefend, now it's getting, yeah, so fuck that, yeah.
Oh, umelemewa?
So also age
Eh?
No.
yake waga inafanya sitakangi ku toa opinion juu yake sana, but with that statement I don't think kuna kitu ingine naweza kusema other than fuck you, shut the fuck up.
Yeah. Plus
No, actually yeye, actually funny thing, mi najua ni kama yeye anajuanga Kenyans wanakuanga very active.
That's all I can say.
No, they can make you trend worldwide or something. Eh? So I think alikuwa amemiss kitu kama hiyo.
Oh, alikuwa anajaribu.
First of all, ushaiona dressing sense yake? First of all.
Yeah, 'cause sijai muona nikafikiria like damn.
Damn, yeah, that's
'Cause kuna kuwaga na dem fulani, I don't know kana kuwaga Ghanaian. Kuna kadem fulani hutumika kumodel nguo. Sijui kama mnakujua some African girl. Damn, shida ni sijuagi. Unajua mimi nini so mi ukaona alafu but huyu dem waga anavaa nguo nasikia, hey, wacha niende ninunulie bibi hii nguo, unajua like she looks good.
Yeah.
Sijaicheki kitu yote ya Elsa
Elsa.
Atiko like, oh,
nikafikiria like you know what, naweza taka wife avaa hivi.
yeah.
Yovaga very white girl stuff. Alafu apart from that you very Hollywood. Unajua that weird sort of clothing.
Wait, yeah, some, yeah.
Yeah.
So akikana waseka wale wase sijui Sauti Sol,
Like I like
Oh, anataka tuvae kidesign ya Hollywood hivyo.
no, alisema ati Nigerians, she would prefer Nigerians because ati wako na more fashion sense na sijui nini.
kila ni
Sasa Nigeria wagani sasa?
I think he come to Nigeria.
Si hizo ma
Si akina Davido.
kina David.
nini jo?
Wale mu wanaga hapa Kenya nikaa tu sisi.
Davido na Burna Boy jo.
Yeah, so
Ah.
Ya kina Davido, Burna Boy.
Ai, sasa Burna Boy na anavalia PDD. Sasa si hatuvalii PDD. Nilisikia Burna Boy jo kalitembea you guy.
hata ananga t-shirt, ananga shati jo.
By the sasa kwa topless zote.
Anakuanga topless.
Nisikie
Anakuwaga na baby oil kwa nini skin all the time.
Si ndio?
kanaweza tembea anytime.
You guy anaambiwaga na Didi usikuje kama hujapaka baby oil.
Ah?
Jota huyu dem mwingine pia, si ni mzee pia kukaa nini?
Eh? Nani?
Kuexpose vifua.
Nani huyo?
Hata Diamond.
Diamond pia ni mtu wa kujiexpose.
Si hizo ndio vitu Didi akiona
Alikuwa anaangalia tu msee
Burna Boy pia ni mtu wa
anafurahia.
na.
kujiexpose wote.
Unajua saa nyinyi mnafanya nataka kwenda kuangalia, inaonekana nishaichekigi place yote na Didi amesema I fucked a giant. Was it the African giant?
Oh shit.
Well, niko sure hajaisema hivyo, but tukitoka yeah.
Au dem amechizi.
Ya huyo dem atulie manze.
Atuachie si tuvae vile tumezoea manzee.
Atulie. Zile tunapenda, kuna zile dress tunapenda, hizo zako si hatuzitambui.
Mm? Mm. Aya.
Yeah.
Ah.
Kuna kadem fulani muonaga nini pia Instagram na kako on the heavy side, na ukiona zile nguo anavaa unatamani.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Sasa huyu anaongea juu ya nini na yeye mwenyewe.
Aya. Si tunajuaga hapa Afrika, wacha niseme hapa Kenya. As long as kuna jeans mpya na t-shirt. Eh? Si uongo, wewe uko fiti hata kwenda State House.
Jinari.
Si ati mali unaingia nayo
Yeah.
Na spoti.
any na spoti.
Na spoti hizo ni lazima.
Yeah. But even apart from that, like kuna madem, unajua juu ya social media tumecheck sana madem wengi sana wale wako dressed online, eh? Au maseleb wa Kenya. Na yes, ye anaweza kuwa she's more exposed, more access to Hollywood, but kuna madem jo uvaa even Hudda Monroe jo.
Mm.
Huda uvaaga design, unajua tukikuwa zile za Huda amevaa hiyo kitu, unacheki.
Yeah.
Ay, hudana ja.
But sijaicheki Elsa nikafikiria juu ya like she looks good
Like
Yeah.
juu ya clothes.
Mbona anapenda kuvaa tu vitu tu dogo jo.
Hey, hizo ma string.
Tumekatika hapo hivyo.
Kama juzi niliona amevaa ingine mpaka imekuja hapa juu ya Thailand.
Mguu pia naye hana.
Yaani akipiga step
Hata yenyewe haiko.
tai yenyewe haiko. So unaona tu kangodha kiasi, ni kama alikuwa anataka ngodha kaoneka.
Sasa amejipaka mafuta mo.
Yo sasa ni mnabonga juu Elsa? Oh, okay.
Amejipaka.
okay.
Anavaga nguo zingine sijui.
Sasa amejipaka mafuta mob na bado anazidi kupaka.
Nyinyi ma pervert lakini jo. Watu pervert.
Mi siku hizi mi husoma tu nini, I can't stand ati kukaa chini ati kumview.
Yeah.
Lakini si anawekaga video daily akivaa nguo.
Mi afadhali wacha nisome chenye
Akijipaka mafuta mi
Hiyo kujipaka mafuta.
ni disturbing, eh.
kileoni nini nayo ni kupaka mafuta, alafu the fact inaendaga kwa jewelry. So nashinda kwa hizi jewelry, does she wash them ama zinakuwaga na hizo smell juu ya smell juu ya smell? Because when if your smell is good, if it's on top of too many smells, it's still the same.
Yeah.
Yeah.
Wacheki. So tukitoka hapo pia, hii ni KWS successfully captures hyenas in the operation Ondoa Fisi.
Juja.
Mnajua zilikuwa how many hyenas?
How many?
Guess jo.
Mbili.
Is he?
Kaa tatu nne hivi.
Waambie jo.
60.
60.
Hey.
60 hyenas zilikuwa zina roam around. Aya. Hebu angalieni family members wenyu, kama kuna family member hujaona for some time,
Sai Juja. Sai Juja haina noma.
Manze. Yep.
si kwa ubaya. Kwani zilikuwa zinakula nini?
Yeah, zimegrab watu.
Yeah, si
Bana.
Zimegrab watu, zimegrab animals.
zilikuwa zinaenda higher ground. I think so. I think hizi time ya floods na nini. Hiyo area ilikuwa ina flood sana. Pia sijui hizo area za no.
Area gani? Kabete.
Sai za Juja. Na the recent rains, eh?
Oh.
So I think zilikuwa zina seek higher ground. I don't know, that's my theory. That's my theory. A lot of
Mi theory yangu kuna msichana grab National Park. Kuna raia na grab. Hapa Kenya jo.
Juzi,
Yeah. Wazapata jo kuna raya na grab. Unajua sijaangalia hivyo.
Kitu chase animals ni fire. Kitu chase animals ni fire.
Zi. Binadamu anaweza chase jo.
Si ndio AFC fire ni binadamu. Kwani kutakuwa na fire imeanzishwa na Aiga. Si fire ni binadamu.
Oh shit.
So nani ako na maondiek kaa 60.
60.
Ni ondiek ni haina?
Yeah, jo. Haina jo. Au unajua saizi, Ian, saizi hata it's not even a joking thing.
Hii ni
Ukipata tu kama msapere fulani kalisurvive. Sasa tunakuita Odiek. Fisi tu ni anaweza kumalizana na fisi.
Guy.
Alafu kama cheat on wife wako na ulisurvive, unajua mimi ni fisi. After fisi ni ume sana lazima ni
Saa shida ni kama ulikuwa umegrab jo.
Eh?
Alafu tunarudisha one by one. Unajua lazima zirudishe to their natural habitat.
Eh? Eh?
Habitat.
Ondoa fisi.
Because juu ya ecosystem huwezi peleka place.
Hiyo animal haiwezi thrive.
But I think pia sisi tuko na za ovyo, kwamba juzi tukibonga jua kale kafisi kalikuwa kana kamevunjwa jo.
Kama
Kaa si tuliona ni ngapi hatujaona zikikapchariwa. So yeah, ni 60 hyenas.
60.
60 hyena.
Inaitwa Operation Ondoa Fisi jo.
Juja peke yake. Ni Juja peke yake, si ndio? Oh, ah.
Yeah.
Juka anywhere huko saizi Nairobi, tuseme ulikuwa umeenda mbuzi choma fulani, but ukasikia kuna vile hii mbuzi ya leo ilikuwa tofauti kiasi.
Ilikuwa tamu sana.
Iko tamu sana.
Usha notice?
Anza kujiuliza what happened.
Ama tukiona raya za Juja hapo, Wasapere wameanza hatutakubali hii msako ya fisi, tunajua ba raya za Mtura huko.
Tunaishi nazo vizuri.
Tunaishi nazo vizuri.
Yeah. Sa shida ya fisi ni mkitoa ile skin unafaa kumake sure iko mbali.
But wamefanya poa kuzitoa.
Kwa sababu huwezi patikana na hiyo skin. Unajua kiero unaweza patikana na kiero useme hii ni kiero ya mnyama fulani. Vitu kama deki ndio unafaa kumake sure umetupa. Kwa sababu fisi waga na both, eh? Karibu fisi zote. Ama ni fisi moja.
Nini hiyo?
Waga na zote zinakuwa kama hermaphrodite jo. Yeah. I don't know kama ni zote, but a significant population ya fisi waga hermaphrodite. Mzabaki me Google jo. Zinakuwaga both na deki. Inaweza fuck na get back jo. Yeah.
Eish.
Yeah.
Yeah, ka siko wrong, ah. But kama niko wrong jo, poleni jo. Ni National Geographic ile ni.
Basi msee akikuita fisi amekutusi. Si ati anamaanisha unapenda madem. Anamaanisha raia inaweza kudidi na unaweza didi raia.
Can
Yeah, okay, ama ni oh, are they really hermaphrodites? Okay, do they have both sexes? Wacha nione. But it was that scientists examined properly and found that they're completely divided. Oh, completely divided. Okay. But the female genitals looks like male genitals. Oh, shit. So it's very hard to tell sexes up. Poleni. Sikuwa najua.
So wao wenyewe ndio wanaweza juana, watu wengine.
Yeah. So ni nyese inakaa deki. Oh, ina make sense jo.
Ama clit, maybe clit.
Ni clit jo.
Eh?
Ni clit big.
Ni clit big hicho.
Oh, ni clit ndio bigi.
Yeah.
That's why wale mara ya ufanyaga bestiality, wacha nirudi hapo you guy. Hawajaishi kwa na fisi. Because anaweza kuwa alikuwa anashika ndume na ajui.
But ukiendea fisi jo, lazima ukuwe
Yeah.
Uko unajiamini, too serious.
unajiamini. Because kuna, I think there's an African community waga ina domesticate fisi, inakuwaga iko
Hey, fisi.
Nigeria some.
Nigeria. Waga zimewekewa muzzle jo. Shachi kile video ya Blinky Bill.
Zi.
Blinky Bill waga na video kaa hiyo jo. Yeah, raha zinatembea jo na fisi kwa streets jo. Iko nene jo.
Mm.
Jo, we try kuimagine hiyo jo. Cause hiyo waga haitaki, unajua fisi haitaki kujua wewe ni ona. Wewe ni ona kaa nani.
It has no honor.
Iko pale like inaweza amka tu asubuhi kwambia Dominion. Nani alikwambia juu ya Dominion? Yeah.
But pia kuna like some African
Oh my God.
Mm.
tribe that keeps them bila hizo mamazo, wale huzifeed.
Hiyo inakuwaga Ethiopia.
Ethiopia, si ndio?
Yeah.
Wanazifeed tu hivyo.
Ethiopia waga wanazieka kabisa.
Yeah.
Mm.
Haziko na muzzles. Unapata ukaa kadem mazee kanazifeed.
Ukikamko compound ya msee unazipata hapo nje.
Yeah.
Mm.
But hiyo inakuwaga tu hizo zote mnasema it's only a matter of time.
Hapo huwezi ingia juu. Nasikia kiume huwezi achilia. Eh?
Yeah. Hiyo ngoma inaitwa No Touch AM ya Blinky Bill featuring Nenka.
Mm. Okay. You guys huwezi karibia kitu.
Inakuwaga na hizo wanatembea nazo. Yeah.
Ziko Ethiopia ziko.
Eh.
Ziko, yeah.
Ethiopia unajua waga mpaka simba.
Mm.
Waga wana domesticate zote zote.
Mm.
Hiyo ni kucheza hiyo.
But hiyo ya fisi ndio niliona nikashindwa what the cause ni kadem kadogo kanazifeed, moja inajaribu kugrab piece kubwa ya nini, anafanya hivi inatoka ingine.
Mm. Mm.
Kuna ingine unapata mpaka
Oh, but
Kana laugh away.
ametoka kuchota maji, unajua vile African waga tumebeba maji kwa kichwa.
Yeah.
Anapita hivi unacheki mafisi ziko kaa tano hivi
Oh.
Zikicheka. Unajua zinakaanga possessed juu.
zikicheka.
Unajua si ulaugh.
Alafu kitu funny ni sojua scientifically inasemekanaga humans unajua sisi ndio tuli in quotes create dogs, eh? Because tuko tuna feed wolves.
Artificial selection, yes.
Yeah, artificial selection.
Yeah.
So kitu ina happen hata kwa hizo fisi zote utapata kuna fisi zilibidi zidedishwe, zikitry kupatiwa dishes because zinaenda up zikiuma humans.
Mm.
So zinadedishwa. So with time fisi zita evolve because unapata sasa the natural instinct ya fisi ya kudishi nika inapunguka inapunguka inapunguka.
Mm.
So like 10,000 years from now utaenda Ethiopia kutakuwa na fisi, kutakuwa na the new ni relatives wa fisi but si fisi.
Mm. Mm. Rehabilitated.
Yeah, rehabilitated. Yeah, itakuwa hivyo cause that's how,
Oh.
Yeah.
cause that original fisi ni hizi zilikuwa Juja jo, zile zilikuwa iko nene.
Mm.
Zinachekaje tena?
Yeah. Unajua hizo jo.
Guys are like, jo.
Ina dishi deki yako.
Na inakuwaga
Kuna
Najua niko nasikia ati fisi inaweza kufuata the whole day.
juu ina
Yeah.
Inangoja ati mkono ianguke.
mkono ianguke.
Hazinaga hata haraka. Hazinaga haraka.
Yeah, kuna picha fulani mazee watu wekaga online waga disturbing, nimeichukia yani.
Ah. Ah.
Gani?
Ile ya fisi imegrab balls mbili za kinini za rhino alafu imeziweka
Za rhino. Imagine jo.
Yeah, alafu unajua wazaga kudishi immediately.
inadishika
Ah.
Yeah.
iko ikiwa hai.
Ah.
Zinazanga tu kama uko alive jo. They don't kill you fast.
Yeah, kwa alive.
Burungu ilienda ikazichukua.
Ah.
Fuck feces.
Like musemaga like kana patana na mnyama, nataka nipatane na lion, tiger, hata cheetah, unajua kitu ita go for the jugular. Ile tu saa last one, siko Yesu Kristo.
Normally.
Lakini ingine jo inakuwa, oh, Yesu niokoe. Hapo una notice hakuokoi jo. Unajua at least ya lion, au ya lion utakuwa sure kali kuokoa.
Hauna haina foot jo.
But ya fisi utajua inakudishi jo pole pole.
Hauna deki jo. Inaanza na
Na awe.
Cause inaanza na mahali inajua
kitu yote ina dangle. Kitu yote ina dangle jo.
Mm.
hawezi attack.
Mm.
Yeah, hapo hapo.
So
Lakini si unajua pia kuiua ni haraka. Juu nasikianga tu ukipaka gunia rangi. Kwisha. Mm.
Aje?
Aje?
hizo ni story tuambiwa tukiwa watoi. Ile kupaka mamawe rangi ya red ni kaa damu.
Eh, ukipaka lakini ya gunia ni ukweli. Zile gunia, wacha hii gunia inakuwaga white white. Ile ingine ilikuwa inakaa kaa uzi uzi ya kushona.
Hizi ya waru.
Ukipaka tu rangi vizuri inaikula and then sasa inabaki kwa tumbo mpaka inaimara.
Rangi ya red ni kaa damu. Inakula mamawe.
Yeah. Sikuwa najua.
Haiwezi ikunia. Haiwezi ikunia.
Oh, pia nani?
Sasa inaendaga inakunywa waba, juu inafikiria imeshiba.
Oh.
Oh.
Inaendelea kudedi tu.
Oh, so inaonyesha ukichukua gunia yenyewe alafu iseti damu kudedisha itakuwa rahisi.
Kudedi. Mm. Inaikulaga ikifikiria ni yake.
Kwa sababu, oh, okay.
Oh, na ikakuepesha uende nini?
'Cause
Uende kwa junction.
Mm. Junction kuduni.
Si msi ako na nini kwa ngoma yake. Nashindwa kama jia panda kwa afisi.
yeah. Yeah, man.
Junction inaweza kuokoa ama tell us.
Yeah, I don't know. Ilikuwa those African stories. Yeah, ilikuwa fisi kwa njia panda waga inashindwa what to do because of greed.
Mm.
Okay.
So inashindwa like should I take the,
Inakuwaga.
Where to go?
Inakuwa.
because haitaki kumake.
Oh, kulikuwa na karamu nini?
Yeah.
Side mbili alafu.
Yeah, you have to like make a decision.
Oh, sikuwa najua hiyo sack jo.
This is whatever. Yeah, man.
Haukuwa unajua ya gunia?
Some African shit, man.
Aish, ya gunia naye niliambiwa kitambo cha. Niliambiwa kitambo cha nikaambiwa gunia, pakeni gunia madamu nini?
Oh, hiyo nimesikia leo. Mi ya mawe ndo nilikuwa nimesikia, but
Cause
Eh?
that one hiyo ilikuwa na sound tu ni story ya jaba.
Ya mawe nayo waga story ya jaba.
Ile unamwagia damu mamawe. Fisi na kama imekula kai meza hizo mawe zote.
Hata hiyo in times of danger unatoa wapi hiyo damu?
Lakini hii ya gunia
yeah, see.
Sio tu walikuwa wanasema hiyo sasa kutrap.
sababu ya
So zinakujaga usiku kukula mambuzi zako.
Oh, kutrap. Oh. Oh.
So unachukua mamawe mob eti unazimwagia damu, unaziacha hapo. Fisi zinakama eti zinameza mawe.
Ya gunia kwanza zikiwa gunia mob. Ina dedi.
Cause pia si nini kuna ile moja waga kwa ni skit ya album ya Dead Prez inakuwaga juu ya wolves. So pakaga blood kwa blade. So zaje kikam ina nini inakatika ulimi but ni wolves.
Ulimi
So inashinda ikikunywa cause the more ina leak the more inakata ulimi fu ina bleed out.
ikikulikia damu.
So waga ni hivyo tu wanyama jo.
Oh.
So at least ukisikia vitu kaa hizo ndio mtu juaga jo yenyewe tulipatiwa dominion over everything. Sababu yeah.
Brains, Joe, brains, brains.
Few time Dave anakama napanua na kuonyesha ati unasema nini?
But tumekuja kurealize hiyo story ya brains.
Notice blade yako iko hapo.
Hiyo story ya brains si sisi peke yetu tuko nayo.
Yeah.
Ma crows maze. Crows are the worst.
Cross.
Kiaje?
Ya kwanza mimi uzee unisumbua.
Zinatumia tools.
He's a black.
Is a black. Zinajua kutumia tools.
Kwanza ile
Oh.
Tuseme kitu imeingia kwa chupa. Inajua vile kuitoa hapo.
Hizo ndio ugushaga nini?
Kuangusha vitu.
Mpaka maji ende.
Maji, zikitaka maji.
Zikitaka maji. Like weke maji kwa bottle. Kata kama kakiweka mawe mpaka maji pande juu.
Maji pande hivi. Ama kama kuna kitu
Oh, nika physician.
Yeah, jo, ni physics jo.
Zinakuanga na za ovyo na zoga
Nika physicist.
Yeah.
zinanisumbua.
Yeah, nika physicist, yeah.
chukua nuts, inaenda na nuts kwa barabara. Huko juu zinaiangusha. So magari zikikam zikikanyaga hiyo nini si inapasuka.
Oh, yeah.
Yeah.
Hata sijui ni mnyama mgani, sijui kama
Zinakam zinakula hiyo
Oh.
ni eagle ama hawk. Nachukuanga tu prey.
Yeah, inarusha,
inaenda
Hiyo ni ego.
yeah.
Mm.
Waka ni ki-eagle fulani.
kiigo fulani.
Na hicho ki-eagle waga serious cause hicho try hata adults.
Hata wewe.
Mm.
Ikiwa na njaa,
Binadamu.
Yuke kama nini yake, mguu yake inatoshana hivi you guy.
hata wewe itakutraia saa. Na shida ni sasa inaweza kam ikudunge kajag, yani place ile uta bleed out.
Alafu ni big. Yeah.
Na hii intention yake si bleed out cause inataka ikuinue iende ikuangushe jo.
Mm.
So waga kwanza kamtoi jo.
Mm.
Jo. Kwa kijaka I think eagle ni tangotenga. Ama?
Sijui kama niko hivi, but kuna kuwaga na hiyo nakumbuka tukiendaga ocha ile time kuna tu chicks tudogo. Well, look out for Otenga. Sijui kama ni Otenga ama ilikuwa hivi. Nakumbuka hiyo jina. Alafu unacheki kiko huko juu kiko.
Yeah, kiko.
Yeah,
Na waga ziko na zao ovyo jo.
Ndio tumefaranga.
Waga ziko na zao ovyo mbaya.
Hongo. Unaita hongo.
Sijui kama
Kuna place fulani nilikuwa naenda hapo City Park.
Ni hoka.
Nishakupigia hiyo story you guy. Waga zinategea nyake za wasee. Alafu wasee wanauzia watu nyama bila kuambia kuna danger.
Yeah.
So ziko kwa miti zimejificha. Ushaekewa tu nyama kwa sinia. Mimi nilisikia tu kucheki jo, napata zile nyake zote ziko na mfupa mfupa.
Kameenda.
Zimego, mbakishia tule tudogo tudogo hapo. Nishauliza huyo waiter namna gani ya mtu ambii kuna nini iko Hiyo raha nitolea za ovyo.
Otenga.
Sasa tukishakuuzia chakula
Si lazima uende ubuy ingine.
Nikamwambia wacheni hiyo tabia bana. Ziko na za ovyo. Hiyo hoteli iko hapo City Park.
Yeah.
Imetengenezwa hapo City Park ukiingia ndani. Nakoga hapo ndani.
Yeah, so acha imebidi jo niende kwa Google. Otenga in Luo meaning Otenga. Then kwa eagle. Alafu kuna mpaka sentence. Otenga fuyo malo ahinya. Meaning eagle flies so high. So yeah, ni time yetu ya kuhepa vile tulisema jo, ilikuwa like just some short midweek whatever.
Yeah.
Tukiambia se jo, kaeni rada, tutakuwa na huu president for 19 years.
Damn.
Unless tumwambie jo iko nene, si ndio jo?
Yeah.
Yeah, so kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nene.
Iko nene.